Bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza kengele itakayokuja mbele yake ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
Karibuni tena katika simulizi yetu nzuri iitwayo Malaika, ikiwa ni sehemu ya 4 iliyoandikwa na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo na kusimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration. Vita vya panga viamuliwi kwa fimbo. Ni kweli, mtu akikaribia kuangamizwa hufanywa kumbikumbi na kuoteshwa mabawa mawili. Baada ya kufungishwa ndoa baina ya Akida na Saliha yapata takribani mwezi sasa, wakiwa katika jukumu la kuitumikia ndoa yenye changamoto nyingi baina yao wote wawili. Siri ya ndani si vyema kuiweka hadharani, ndivyo mambo yalivyo. Katika ndoa hii ya kukuwa na amani hata kidogo, ni tofauti na maisha ya watu wengine waliokuwa katika ndoa zao, penye heshima kulitawala dharau iliyowafanya amani itoweke. Mioyo yao walikuwa wameificha katika mashimo yaliyozibwa kwa matope, iliwafanya kila mtu kuwa simba kwa mwenzake. Ndoa ndoano, ndivyo Waswahili walivyosema. Kwani Saliha akumpa nafasi ya Akida kama mume wake, alilopelekea kumuona takataka. Muda mwingi alipanga mambo yake huku akishirikisha halmashauri ya kichwa chake. Akida alijivika vazi la unyonge, akiamini atakwisha, lakini ilikuwa ni sawa na bure. Ilikuwa ni kama anaweka chumvi ndani ya kidonda kibichi. Waliishi kama vile wafungwa waliofungwa katika gereza zito, tena lililozuia hisia za kila mmoja wao. Kila mtu hakuwa na matamanio na mwenzake. Saliha alikuwa na desturi ya kutembea na fimbo baada ya kujua yupo katika njia yenye nyoka wenye sumu kali. Walionyesha furaha katika muonekano wa nje, lakini ndani yao walikuwa wakiteketea. Saliha alikuwa ni mtu wa starehe, alipenda kujirusha na kutoka out na marafiki mbalimbali, na wengi wao walikuwa ni vijana wa kiume. Alisahau kabisa kama alitakiwa kufungua kurasa mpya juu ya mapenzi na maisha yake kiujumla. Akukumbuka kuwa bata aliyekula zamani kwa sasa amebaki manyoya, na alikuwa akitoka, alikuwa akirejea usiku wa manane, tena akiwa amelewa chakari. Vitendo vingi vichafu vilitawala moyo wa Saliha. Alipokuwa akirudi, alikuwa akifunguliwa mlango na Akida kila siku, mfano wa bosi anapoingia katika gari yake ya thamani, na pindi aingiapo ndani huwa anatoa maneno machafu, matusi ya kila aina kwa mumewe, alilopelekea moyo wa Akida kuvunjika vipande vipande. Hakuwa na la kufanya, kwani ndoa yao ilikuwa na siri kubwa ndani yake, na wote walilazimishwa na wazazi wao. Lakini kwa muda mfupi ambao waliishi pamoja, taratibu moyo wa Akida ulianza kufunguka na kumpokea Saliha kimapenzi zaidi. Alitamani hata angalau apate siku moja amwambie kuhusu hili. Saliha alipofika alielekea moja kwa moja mpaka chumbani. Kutokana na mataputapu aliyokuwa amekunywa, alijikuta anayumba. Alijisikia kichefuchefu. Punde alijitahidi kujizuia, lakini alijikuta akitapika kitandani. Akida kuja baada ya kuona lile tukio, alichukia sana na kuona furaha kwake inajenga karaha. Alipiga hatua za haraka akiwa na hasira. Alimsogelea na kunyanyua mkono kwa kasi ya hali ya juu na kutaka kumpiga, lakini alipomtazama usoni akajikuta nguvu zikimuisha. Taratibu alianza kushusha mkono wake na kujikuta akiingiwa na huruma juu ya kitendo alichotaka kukitenda. Ulafi wa juju na upofu wa hasira ni laana tupu, alijisemea moyoni. Basi alimwacha na kukaa kitako pembeni akimtazama Saliha. Alijitupa kitandani muda si muda, akajikuta akipitiwa na usingizi. Alisikika akikoroma na kulala fofofo. Alilala na viatu vyake kama alivyokuwa na nguo zake alizokuwa amezitapikia.
Akida aliamua kumvua viatu, akachukua maji na kuanza kumfuta sehemu alizokuwa amejichafua. Kwa kuwa ni mke wake, akaamua kumvua nguo ili ambadilishe. Mate ya fisi mwenye uchu mbele ya gunia lenye nyama nono yalianza kumtoka Akida huku ute ukimteremka taratibu, kwani kwa mara ya kwanza tangu amuoe binti yule anauona mwili wake uliokuwa umejigawa na kujitenga vizuri kama nyama ya mishkaki. Alijikuta amepatwa na butwa, huku mkono wake taratibu ukaanza kufungua flaizi yake ya suruali. Je, Akida anataka kufanya nini kwa Saliha? Usikose sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, inayopatikana kwa simu namba 0719 42 45 18.
Usisahau kulike, share and comment ili uwe wa kwanza kujipatia video, simulizi na habari mbalimbali hapa hapa katika PHIJEMA Comedy.